Fungire yoyo na kushereke ninkwiba omwana wange. Sister, sister, mambo?
Poa, vipi?
Safi. Samani, njoo basi mara moja.
Fuata nyuki ule asali.
Ah, we mwacha kujiblandi, hem njoo bana. Unajiblandi kabisa wakati miezi mibaya hii mtu hujalipa hata kodi. Unaenda
Naenda kutafuta chakula.
wapi?
Kwa mantilie.
Ah, yaani usiku huu unatembea mtoto wa kike peke yako ukibakwa?
Sasa nibakwe vipi? Mimi nakwambia naenda kutafuta chakula.
Au unapenda kubakwa?
Kivipi sasa? Nimeshakwambia naenda kutafuta chakula.
Sasa huko kwa mama ntilia sasa hivi si misosi yote ishaisha, amebaki makoko. Ukiumwa tumbo. Hem, sikia. Unaonaje kama nikakupeleka sehemu nzuri ukala, ukaenjoy?
Nitafurahi.
Kweli?
Ndiyo.
Tukitoka hapo tunapita geto kwangu tu napaona nimebandika picha mpya sawa.
Sawa, hakuna shida.
Unahesabu na boksa zangu za umeme.
Sawa, kwani uniamini jamani?
Hapo kidogo uko serious. Basi twende, naenda kutumia hela zangu ujue. Tangulia tuondoke. Ah, sema wa kishepu. Ngoja kwanza nifiche kapanga kangu hapa, nitakakuta huko ataniogopa bure. Vipi, umeyapenda mazingira?
Ya, pazuri.
Karibuni.
Asante. Umesikia? Tuletee maji ya kunawa. Ah. Sema mhudumu ana kishundi. Umesikia? Siku nyingine ikitokea labda unataka kuja kula huku peke yako, wewe wala hata usijihangaishe. Request tu andika Pantaleo Barbecue Masaki. Yaani unaletwa moja kwa moja hadi hapo. Au ukiona uvivu hutaki kuja, unataka ulale, unaona labda umegafilika gafilika, unaweza ukawapigia simu namba yao 06 52 33 19 94. Wanakuletea ni delivery mpaka mlangoni yani. Na ukiona umechoka choka huko, hata wewe unaituangalia, piga simu.
Kaka na wewe?
Aku sitaki nihusike. Ah. Kula sasa.
Sema chakula chao kitamu.
Wewe kula tu, hamna shida. Ah ah. Sitaki nije nihusike baadaye. Kuwa nilikula. Utakilipa baadaye. Yaani hata kama ndugu yako anahitaji au mtu yoyote tu anaweza akapiga hiyo namba nilohitaji. Analetewa yani nyumbani, hata wewe unakaa Mbagala wapi huko Chamazi wapi, yani pote da nzima mpaka mikoani. Sikia basi, nani, toa nguo ziweke huko tulale.
Sasa kakangu, mimi nguo nazitoa za nini?
Wewe ushaanza kuniita kaka wewe. Unataka kuninyima nini? Wewe acha ujinga, ujue umekula vyangu wewe. Toa hizo nguo weka huko basi.
Nguo mimi sitoi. Na cha kwanza kule tulikubaliana kwamba mimi naenda kula na kuja kupaona kwako mimi naondoka. Alafu unang'aniza niweze kulala.
Unajifanya unakaza. Hivi wewe dadangu tu, yani kiufupi ufupi kwenye hii dunia ushawahi kuona wapi mtu anaeka anagaramia vitu, yani agaramie vitu hana hata manufaa na unufaika? Wewe sikia nikwambie, mla vya watu uliwa ujue.
He, jamani we kaka. Sasa ni bora umwache mtoto akufikirie kama anakubali ama akukubali.
Wewe ulivyokuwa unapakia kwenye tumbo lako chips zangu ulikuwa unafikiria ule muda na kuangalia tu umekomaa, unasonsomola tu ile mishikaki unaivutavuta tu unajimaliza unakula mahomolo. Ah, nilikuwa najisikia vibaya, sema nikawa na kaza tu. Wasikia mwanangu. Kuwa serious sasa, toa hizo nguo tusianze kuchenjiana gia hapa. Toa hizo nguo.
Sitaki.
Hutaki eh? Msogea huku bwana.
Sitaki.
Wasikia.
Jamani we.
Nitakung'oa nywele, nitakung'oa nywele hizo. Nitakung'oa nywele sasa hivi kwa ni kistaarabu tu. Na kuomba utoe hizo nguo. Kama uwezi utaki labda kutoa kufanya chochote, toa ziache hapo zote. Vua vitu vyako vyote hivi. Vivue vyote viweke pale. Viweke hapo hivi. Haya, vua na hizo nguo tupa hapo chini afu ondoka hivyo hivyo kama ulivyozaliwa, nenda kwenu. Ukishindwa hivyo sharti linalofuata Fanya usafi humu ndani pote. Nenda kanifagilie deki nini, fua manguo yangu yote mpaka uyamalize. Ukimaliza beba yale matakataka pale, yale maviroba, katupe jalalani, ndo uondoke kwenu. Utakuwa ushamaliza kazi yangu, la sivyo utapike chips zangu.
He, we kaka.
Unaita masiala sio?